Tuko kwenye kambi, ni kambi ya uchunguzi na matibabu. Ni kambi ya uchunguzi na matibabu ya kinywa na meno. Na hii kambi tumeanza tarehe 6 siku ya Jumamosi na tunahitimisha Alhamisi siku ya tarehe 11. Na lengo kubwa la hii kambi, wiki mbili zilizopita tulikuwa tuna kambi ya mkoa, lakini baada ya kukaa kambi ya mkoa ikabainika kwamba kuna matatizo makubwa na mengi sana kwa wananchi, na yale matatizo baada ya kukagua na kuangalia hatukuweza kufikia malengo na watu wana uhitaji. Ikabidi ofisi ya mganga mkuu na ofisi ya mkurugenzi kwa kushirikiana na mdau anaitwa The Norbert and Friends Mission, tukaorganize, wakakaa wakaafiki kwamba ili kuweza kuwafikia wananchi, wakaamua kutengeneza kambi kwa ajili ya uchunguzi na matibabu. Ina maana kwamba tumeenda zaidi ya pale tulipokuwa tumeishia pale stadium. Tumetoa huduma zaidi ya stadium kwa uhitaji. Lengo kubwa ni kuwafikia wananchi ambao asilimia kubwa hawana uwezo wa kuweza kumudu hizo gharama za matibabu. Gharama za tiba ya kinywa na meno ni ghali sana. Unakuta kuna watu wengine wanakuta hana meno kabisa. Kwa hiyo hapa anapata huduma ya kuwekewa meno bandia, ambapo ukisema umgharimishe gharama yake sio chini ya 500,000 mpaka 800,000, ambapo unakuta mwananchi wa kima cha chini sana hawezi kumudu. Kwa hiyo baada ya kubaini haya mapungufu, ndio maana ofisi ya mkurugenzi kushirikiana na mganga mkuu na taasisi ya The Norbert wakaamua kutafuta wadau ambao wataweza kushirikiana kuweza kuwafikia wananchi kwa kutoa huduma. Pia tunatoa huduma ya kuziba bure, tunatoa huduma ya kusafisha fizi bure, kusafisha meno yaliyoathirika na madini ya fluoride bure, na pia kuvalisha meno. Kuna meno ya aina mbili ya bandia, kuna meno ya moja kwa moja na yale meno ya kutoa. Wanaostahili kupewa ya moja kwa moja tunawafanyia huduma, wa meno bandia ya kutoa na kurusha wote tunawafanyia huduma. Lakini lengo hasa ni kuwafikia wananchi wana changamoto ya kiuchumi. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, kuanzia siku tulivyoanza, mwitikio ni mkubwa sana sana sana. Sasa hivi ninavyoongea tumeshaandikisha wananchi zaidi ya 800 na leo ni siku ya 4, tumeshahudumia zaidi ya wananchi 600.
Na athari ikoje?
Kweli kwa swala zima la kinywa na meno athari ni kubwa, kwa maana ukiangalia kila mteja tuliomsikiliza ana tatizo, aidha ana matatizo mawili matatu mpaka manne. Kuna jino limeng'olewa, jino limetoboka, fizi na changamoto. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja ana zaidi ya matatizo mawili matatu, lakini pamoja na changamoto zote hakuna mtu aliyekosa huduma. Kundi ambalo limeathirika ni tabaka la kati. Maana wanaposema tabaka la kati ni tabaka la wazee. Tabaka la kati ni tabaka la watoto mpaka vijana, na tabaka la kati ni hao kuanzia miaka 25, 30 mpaka 40. Na tabaka la tatu ni miaka 45 mpaka 60, 70, 80 na kuendelea. Kwa hiyo tumegawa katika makundi matatu. Kwa hiyo kundi la vijana na watoto angalau kidogo, lakini pamoja na kuwa na changamoto. Kundi la pili lina changamoto lakini sio kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kundi la tatu ndo 90% wana changamoto kubwa sana. Unakuta mtu hana meno kinywa kizima. Kwa hiyo hii inaonyesha ni picha gani matatizo ya afya ya kinywa na meno yamekuwa makubwa sana, na ukiangalia hata katika yale magonjwa 10 na meno pia yapo. Na hii imetokea kutokuwa na uelewa mdogo wa elimu ya afya ya kinywa na meno, na pili ulaji wa vyakula vya sukari, kwa sababu vyakula vya sukari ndio vyakula vinavyoongoza kuathiri meno kwa kiwango kikubwa, ikifuatiwa na magonjwa ya fizi, kwa maana ya matumizi ya mswaki. Wengi tumezoea kupiga mswaki labda tunapotoka Unapoenda kanisani, unapoenda shuleni au kazini. Lakini kuna wakati mwingine hata hatupigi mswaki. Sasa hii ni changamoto kubwa sana kwa baadhi yetu.
Roman Shirima ni mkazi wa Mianzini.
Nimeshakuona na kuja.
Nimepata huduma ya meno. Meno yalikuwa yanauma, lakini nimehudumiwa vizuri sana. Namshukuru Mungu sana kwa sababu nimehudumiwa vizuri sana. Zinawasaidia wananchi sana, hasa wa kipato cha chini, kwa sababu hawana fedha za kujitibu wakati wa matibabu. Kwa hiyo hapa wanasaidiwa sana.
Tatizo lako.
Meno yalikuwa yanauma sana. Chanzo ameniambia saa ingine huwa nikilala usiku kama nina nini mimi sijijui, lakini dokta ameniambia huwa nina tafuna meno wakati mimi sijijui kama nilikuwa nafanya hivyo. Kwa hiyo nimejua leo, ninafurahi sana kujua hilo kwamba wananchi kama wanaumwa meno kama mimi wajitahidi waende hospitali watafute waganga wawatibu, na pia wakionana na wataalamu watawaelimisha jinsi ya kutumia na kutibiwa meno yao.
Na una.